Shalom, shalom, mwanafamilia wa maombi ya ukombozi. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe sana asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka ambayo Baba ametupa. Ni asubuhi ya upendeleo kabisa. Naamini umepata asubuhi nzuri. Nichukue nafasi kukualika popote pale ulipo, tuweze kumshukuru Mungu na tuweze kuomba pamoja maombi ya rehema, maombi ya kumtukuza Mungu. Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya neema na kibali ambacho umetupatia watoto wako. Hakika tumeona fadhili zako na tumeona neema yako. Sisi watoto wako ni wakosefu kabisa mbele zako, tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu. Neno lako linasema dhambi zenu zikuwa nyekundu kama damu, tasafisha kuwa nyeupe kama theluji. Tunaomba rehema zako Baba, tutakase watoto wako, turehemu, tuoshe tena, tutakase tena asubuhi ya leo, tuoshe, tufanye upya tena Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tumenyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, tukikushukuru kwa kutupenda, kwa kututhamini, kwa kutupa kibali. Wako wengi sana ambao walilala lakini hawakuweza kuamka. Mimi ni nani mbele zako Baba? Ninakutukuza na kuinua Jehova El Shaddai. Ramando rosa karabasha karabasika makori abasanda ramashika robosika. Yesu, ninakutukuza Baba yangu mwema. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu kwa upendo. Asante Yesu kwa kututhamini. Asante Yesu kwa kutuinua. Asante Yesu kwa kutubeba. Romonda ramando roba sika ramando robo shaka. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Roho Mtakatifu. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Nichukue nafasi hii popote pale ulipo kukuomba, kama ndio kwanza unafungulia Prophet EM. Thadeo channel, basi hakikisha una subscribe channel hii ili uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi majira ya usiku. Maombi ambayo yamekuwa ni ya baraka sana kwa watu. Watu wamefunguliwa, watu wamepona, watu wanashuhudia shuhuda nyingi Yesu amewatendea. Kwa hiyo unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao watashuhudia baada ya kuwa unafuatilia maombi haya moja kwa moja kila siku. Lakini nikuombe, kama unapitia changamoto, basi share pamoja na mimi kupitia namba ya WhatsApp na uweze kuniambia unapitia changamoto gani ili tuweze kusimama pamoja katika maombi. Lakini pia tunalo group la maombi kabisa la WhatsApp. Kama unatamani kujoin kwenye group letu la maombi, basi usiache join kwenye group letu la maombi ili tuweze kusimama pamoja katika maombi ya kila siku ambayo tunaendesha kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Ni muhimu sana, ni muhimu sana unapofuatilia maombi haya, hakikisha unaweka agano ya kila siku kusimama na sadaka, sadaka maalum ya siku, sadaka maalum ya siku. Hii ni sadaka yenye agano maalum ambayo sadaka hiyo itabeba maombi yaliyobeba sadaka yana baraka nyingi sana. Na Mungu, kumbuka, amekuwa anajibu sana maombi ambayo yamebeba sadaka. Na namwambia Kornelio, maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Siishie tu kuomba, simama na sadaka, na namba ya sadaka iko hapo ya Vodacom, ya M-Pesa. Basi utaona Mungu akikubariki sana kwa utukufu wake asubuhi ya leo. Zaidi ya yote, habari njema ni kwamba ni the night of winners, cross overnight tarehe 31, watu kutoka kila kona duniani na Tanzania watakusanyika hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania. This is the night of winners, ni usiku wa washindi. Usipitwe na usiku huu wa washindi, usikupite, usikupite. Watu kutoka Kenya, watu kutoka kila eneo tayari wameshatoa booking kufika katika usiku wa washindi, na wewe miongoni watakaohudhuria usiku wa washindi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Welcome to the night of winners. Uje Yesu akushindie, akushindie. Njoo ushindiwe na Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tumepewa neema, tumepewa neema, tumepewa neema. Neema tuliyopewa asubuhi ya leo inatoka kwenye kile kitabu cha Mika sura ile ya 7, mstari ule wa 6 na mstari ule wa 7. Mika sura ile ya 7 mstari wa 7 na mstari ule wa 8, Biblia inasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena.
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Maneno haya ni maneno mazito sana. Biblia inasema Mungu anaposema na Mika, anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamgoja Mungu wa wokovu wangu. Kuna neema ambayo tunasema nguvu ya kusubiri, kutazamia Bwana kwamba kuna jambo anaenda kulitenda. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye amekata tamaa na amefika mahali amechoka na haoni njia wala mlango wa kutokea. Unapofika mahali ukachoka, unahitaji kuisikia sauti ya Mungu. Na inawezekana sasa hii unaisikia hii sauti ya Mungu. Kuna mambo mengi yamekuchosha. Umechoshwa na kazi, choka, umekata tamaa na hiyo ofisi, umekata tamaa na hiyo ndoa, na unafikiri kwamba umefika mwisho. Umechoshwa na huo ugonjwa, choshwa na hiyo taabu. Lakini asubuhi ya leo nina neno moja, ya kwamba endelea kumtazama Mungu wa wokovu wako. Endelea kumgoja, kwa sababu muujiza wako uko karibu. Tayari Mungu anataka afanye jambo zito. Ndio maana ukiwa na nguvu ya kusubiri, kuendelea kuomba. Kuna watu wengine walikuwa wanaomba, lakini sasa hawezi kuomba. Ndani yake anasikia kukata tamaa, anasikia kuchoka. Na mambo haya yamesababisha usifike kwenye ndoto na usifike kwenye hatima yako. Na nikwambie tu, ni mpango wa adui wa wewe kukuchosha, kukatisha tamaa, ili uishie njiani, ili usiendelee. Lakini nataka nikwambie kuna neema, na hii neema ni kubwa sasa naiachilia. Yesu akupe kuiona hii neema, akupe kuiona hii neema, akupe kuiona hii neema. Neema hii ione, kwa sababu ndio inaenda kuleta matokeo kwenye maisha yako. Mstari wa 8 anasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Kuna adui ameshafurahi kwamba wewe umeanguka. Wachawi wameshafurahi kwamba wewe tayari imeisha. Wameshafurahi kwamba wewe tayari maisha yako ishaharibika. Lakini na habari njema asubuhi ya leo, ninamuona Yesu akienda kukunyanyua tena. Biashara hiyo itanyanyuka tena, hiyo ndoa itanyanyuka tena, kazi hiyo itanyanyuka tena, tumishi wako utanyanyuka tena, tanyanyuka tena kuomba. Ninaomba asubuhi ya leo nikuombee upokee nguvu ya kusimama tena. Na wewe ambaye unahitaji kupokea nguvu ya kusimama tena, Mungu Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 1 sura ya 8, anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na mimi ninaomba ile nguvu ya Roho Mtakatifu ije juu yenu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ije juu yenu kwa namna isiyokuwa kawaida. Nguvu ya Roho Mtakatifu ije juu yako. Kuna neema ya Roho Mtakatifu naona inaachiliwa juu yako. Sasa utapokea nguvu mpya, utapokea neema mpya, na ukishapokea nguvu utashangaa maadui zako waliotamani uanguke, na Baba anakuinua tena katika jina la Yesu. Popote pale ulipo, nataka inue mkono wako na nifuatishe maombi haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, niko mbele zako, ninaomba toba, nisamee, nirehemu kwa damu yako ya thamani. Kwa kuwa imefika mahali nimechoka, nimefika mahali nimekata tamaa, lakini nimeisikia sauti yako asubuhi ya leo. Naomba unisamee, naomba unirehemu, naomba unitakase. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, ni kweli kabisa nahitaji kusimama mbele zako, maana ile nguvu ndani yangu imepungua, ile nguvu ndani yangu imetoweka, ile nguvu ndani yangu imeondoka, na adui wakitamani kunishusha na kuniangusha na kuua hatima yangu na kuua maisha yangu.
E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, nimesimama mbele zako sawasawa na neno lako ya kwamba usifurahi adui yangu, niangukapo nitasimama tena. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, naomba unisimamishe tena leo. Naomba unisimamishe tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama tena kwenye hatima yangu, ninasimama tena kwenye biashara zangu, ninasimama tena kwenye kazi zangu, ninasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Robo sanda ramakuria rasanda ramakuria. Baba, akusimamishe tena. Anza kuomba, mwambie Yesu, nisimamishe tena. Mandorosa karabakuria rosanda ramakuria basaka. In the mighty name of Jesus. Robo sanda ramakuria basaka rababa sanda ramakura basaka. Kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu aliye hai, simamishe tena mtumishi wako, simamishe tena mwanao. Mandorosa karamando roboshaka rinda rondo roboba sanda rabasaka. Kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, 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 simamishe tena mwana, simamishe tena mwana, simamishe tena Roho Mtakatifu. Rikando rosa na ramakoria basaka. Simamishe tena Bwana, simamishe tena Yesu. Rosa na ramakoria basaka. Baba, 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 simamishe tena mtoto wako, simamishe tena mwanao. Baba, msimamishe tena Yesu, msimamishe tena Roho Mtakatifu, msimamishe tena. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, msimamishe tena, simamisha mwanao, simamisha mtoto wako. Robo sanda ramakuria basaka randa ramandoro sakarabakuria basika. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, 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 simamishe tena mtumishi wako, simamishe tena mwanao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye unatamani Mungu akusimamishe tena, naomba uchukue sadaka yako, kamate sadaka yako, inue, na Bwana anakwenda kusimamisha kupitia sadaka hii. Baba, ninatamka kwa mamlaka kimbingu na kwa uwezo utokao juu, Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba kupitia sadaka hii, simamishe tena mtumishi wako, simamishe tena mwanao kupitia sadaka hii. Yesu, simamishe tena mtoto wako, simamishe tena mwanao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Panda sadaka yako kupitia namba hii ya sadaka ya 0756 934 903 na utaona Yesu akusimamisha tena katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Amen, amen.